Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu Allahu azza wa jalla fil Qur'anil Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Ndugu zangu, kwanza kabisa, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema kipenzi cha umma Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo nakusudia kupeana darasa ambalo ni aya maalumu. Aya hizo utakapokuwa unazisoma unaweza ukatembea barabarani, sokoni na maeneo mbalimbali utakayotembea au utakayokuwepo. Baada ya kuzisoma kwako na ukatembea, yule anayekutafuta kwa ubaya hawezi kukuona. Narudia tena, tunapeana aya hizi ambazo wewe utazisoma kwa nia maalum. Ya Rabbi, nasoma aya hizi, nijalie ya Rabbi kila aliyekuwa mbaya wangu leo anayenitafuta kwa ubaya asiweze kuniona. Ndugu yangu, utatembea barabarani, utakaa sehemu kwa na wenzako, mtazungumza mazungumzo mbalimbali. Hakija mtu anayekutafuta kwa ubaya hawezi kukuona. Hizi ni aya ambazo ni muhimu sana utazitumia, kwa maana ni kwamba aya hizi usishangae kabisa pale utakapozisoma. Umekaa kwenye kikao, mtu anakutafuta, anauliza bwana fulani yuko wapi hapa? Wale waliokuwa wema wanashangaa, fulani si huyu kakaa hapa bwana, namtafuta huyu. Basi hapo wewe usishangae, hali ya kuwa wewe anakuona kwa macho muda mwingine kabisa, anakutazama namna hii, lakini hakuoni kama ni wewe. Maanake kuna jaliwa katikati hapa hijaban, kuna kuwa na panzia. Hii ndugu yangu ndiyo uelewe utukufu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an. Qur'ani ni kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kakijalia maajabu makubwa, kakijalia kina mambo mazito sana. Lakini wewe ninayekupa darasa hili na aya hizi, hebu zisome, utaona faida katika maisha haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tu ukumbuke wakati unasoma aya hizi, sio wewe muhalifu unasema nasoma ili nisionekane. Kaka, utaonekana tu. Unaona bwana, wewe kama umeiba, kama sijui muhalifu, unadaiwa madeni, unasema nikisoma hii mimi nisionekane. Yaani ndio kwanza utakuwa unaonekana vizuri. Sawa sawa. Hii inakusudiwa mtu anakutafuta kwa ubaya, kwa maana ya kwamba yeye ana chuki na wewe. Anasema yule mtu yule kwanza nimtupie mimi, nikikutana naye leo ni mdhuru. Basi wakati anakuja vile, hali ya kuwa wewe huna kosa naye, wewe ni uko vizuri kabisa kabisa, soma aya hizi, atakutafuta huyo mashariki magharibi, hawezi kukuona. Lakini kadhalika vile vile inawezekana mwingine akafanya ubaya wake, akatengeneza uadui wake kutengeneza, aidha akakusudia kukutumia jini wewe. Lile jini linakuja kwako wewe ili lije kukuletea matatizo, na wewe huna ubaya na mtu, hujafanya tatizo lolote baya, lakini mtu anakusudia kukudhuru wewe. Ukisoma basi lile jini lililotumwa litatembea kukutafuta, halitoweza kukuona. Hii ndugu yangu ni maajabu ya Qur'an. Ni kitabu ambacho dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina mashaka ndani yake. Sasa aya hizi ni aya gani? Aya hizi ambazo ukisoma wewe huwezi kuonekana na adui yako hata ukitembea barabarani. Utazunguka barabarani, utakaa ofisini, utakaa kwenye mikutano mikubwa, utakaa kwenye maeneo mbalimbali. Yule anayekuja kwa ajili ya kukudhuru hawezi kukuona. Aya hizi ni kama ifuatavyo. Nipo na kitabu ambacho cha Al-Asraru, kina siri mbalimbali ya aya mbalimbali na mambo mbalimbali. Lakini mwanzo kabisa hapa ukurasa wa 55 yasemwa ayatun ihtajaba biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Aya hizi ayatun ihtajaba biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ana aduwihi, Ni aya ambazo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitumia pale kujikinga dhidi ya maadui wanaomtafuta kumletea matatizo, wakawa hawawezi kumuona, hawawezi kumpata. Aya ya kwanza ipo katika Suratul Isra aya ya 45. Aya ya pili ni Suratul Kahf aya ya 57. Aya ya tatu katika Surati Nahl aya ya 108. Surati Nahl aya ya 108. Aya ya 4 Suratul Jathia aya ya 23. Alhamdulillah, ni aya hizo utazisoma. Na hapa nitakusomea tu kwa uchache ili uweze kuzielewa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wa man adlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa'arada 'anha wa nasiya ma qaddamat yadahu. Inna ja'alna 'ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Narudia tena. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Wa man adlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa'arada 'anha wa nasiya ma qaddamat yadahu. Inna ja'alna 'ala qulubihim akinnan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Alhamdulillah. Naam, aya hizo ndugu yangu utazisoma wewe asubuhi unapoamka, soma kwa idadi ya witri 3 au mara 7. Basi kila siku huku unatia nia yako kwamba adui yako asiweze kukuona. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adui huyo hawezi kukuona. Inshallah, kwa haya machache, hii ni faida mojawapo leo tumekusudia kupeana, lakini inshallah kwa yule anayekusudia kunipigia simu kuwasiliana, ni kwamba kituo chetu kiko Tabata Kisiwani, Dar es Salaam, na kingine kiko maeneo ya Tanga, Michungwani, Segera. Lakini zaidi kituo kikuu ni Tabata Kisiwani, Dar es Salaam. Na unaweza ukanipigia namba zangu za simu ni kama ifuatavyo: 0716 44 77 27 au 0762 66 40 94. Kwa wale waliokuwa nchi za nje, unaweza ukaanza na kodi namba kwa maana ya +255 716 44 77 27 au +255 762 66 494. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleimani Ngusura. Kwa hivyo kwa haya machache naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri sote kwa pamoja, akujalie kheri wewe ndugu yangu, anijalie kheri mimi pamoja na wazazi wangu, pamoja na wazazi wako, pamoja na mashehe zetu wote kwa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri waliotangulia mbele za haki, Allah awasamee makosa yao, awalaze mahali pema. Waliokuwa hai wanaofanya kazi ya kufundisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri, awape moyo wa subira katika kazi ya kufundisha ilmu ya dini. Kwa haya machache ndugu yangu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.